Jambo kwa wasikilizaji wote.
Ningeomba tu usongeshe microphone kidogo tu. Haya, sawa.
Haya.
Karibu sana. Hayo basi, nakumbuka tumewahi kuwa na wewe hapa mheshimiwa. Hii ni mara yako ya pili sasa, eh?
Kabisa.
Karibu sana. Basi kwa faida ya msikilizaji, wengi walikuwa tayari washauliza maswali, washatuma maswali, na ningependa kuanza na swali la kwanza. Juzi tumeona umechaguliwa na pia kuteuliwa kama kiongozi ya jamii kutoka Western ama the Luhya community ukipenda. Labda tueleze kidogo ilikuwa namna gani na ulijisikiaje?
Kwanza ningependa kusema kwamba uteuzi huo ni kwangu ni jukumu kubwa sana, kwa sababu jamii ya Wakiluhya, haswa wale ambao wanaishi sehemu zile, waliona kwamba ni vizuri wapate nafasi ya kuwa na umoja, na njia moja ya kuhakikisha kwamba tunapata hiyo hali ya kuwa na umoja na nguvu ni kuwa na kiongozi ambaye ataweza kuzungumza na kuwasilisha maslahi yao. Na ningependa wasikilizaji wakumbuke kwamba nilipopata hiyo nafasi kule Bukhungu Stadium, nilisema kwanza mimi si kiongozi wa kipekee katika eneo hilo. Kuna viongozi wengine wengi. Lakini jukumu ambalo nilitunzwa siku hiyo ni kwamba wangependa nifanye kazi na viongozi wengine, tushirikiane, tushikane, niwe nasikiliza maoni ya watu, na pia wakanipa uwezo wa kuhakikisha kwamba pia tunajenga uhusiano mwema na Wakenya wengine. Kwa hivyo nilisema hii ni jukumu kubwa, lakini tukishikana na wakinisaidia, tusaidiane, basi tutaweza kutekeleza jukumu hilo.
Okay, na hapo awali nakumbuka kulikuwa na labda pingamizi kidogo, lakini baadaye tukaona labda umeonekana ukizungumza na kina Wetangula na viongozi wengine pale. Je, ilikuwa ni juhudi zako kuwaleta pamoja mkaweza kusuluhisha yale utata ambayo ilikuwa hapo awali, ama ilikuwa namna gani?
Unajua, kama kiongozi, jukumu la ni lazima uwe unazungumza na watu wote, na pia ni lazima tuwe tuko tayari kwa kile wanasema kwamba ikiwa watu wanataka kuwa na maoni tofauti, ni lazima tukubali watu waongee na wawe na maoni tofauti, lakini hatimaye ikiwa tuna lengo na lengo letu, mimi najua lengo langu na lengo la viongozi wengine kule ni kuhakikisha kwamba maisha ya jamii ya kule yatakuwa sawa na Wakenya wengine. Kwa hivyo tutazidi kuongea, tutazidi kushirikiana. Uteuzi huo mimi singependa utumiwe kama uteuzi wa ugomvi ama wa kuleta utata miongoni mwetu, lakini iwe nafasi ama daraja moja ambayo tunaweza tumia kuhakikisha tunaungana.
Kwa hivyo tunasema kwamba mheshimiwa, kwa mara ya kwanza jamii ya Waluhya wako pamoja.
Ndio. Nakwambia tuko pamoja.
Tuko mko pamoja.
Lakini ukumbuke sio ya Jubilee.
Sio ya Jubilee. Haya basi. Kuna swali lingine ambalo pia wasikilizaji wengi walikuwa wanauliza hapa. Wewe ndio mwanzilishi wa huu muungano wa NASA. In fact wanasema kwamba ili jina NASA wewe ndio ulianzisha pale. Labda nia yako ilikuwa nini na kufikia sasa mmefika wapi na mipango yenu?
Kusema kweli, NASA kwa urefu ni National Super Alliance. Na nilikuwa na tafakari kwa sababu nilikuwa naangalia vile uchaguzi ulikuwa mwaka ule wa 2013. Alafu tena nikaangalia vile mtindo wa siasa ulikuwa ukienda katika taifa hili, nikaona tusipoungana kama wale wa opposition, tuje tuwe kitu kimoja, basi tutazidi kupata uongozi mbaya kupitia serikali ambayo iliyoko sasa. Kwa hivyo nilifikiria, tukakaa na washawishi, alafu tukasema tukiunda muungano tutauita nini? Tukafikiria majina mbalimbali, alafu tukagundua kwamba tukiweka National Super Alliance inaingia vizuri. Na sasa hiyo unaweza kuichezea kwa njia ya Kiswahili na pia kwa njia ya Kimombo. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba sio tu muungano wa kawaida wa kisiasa, yani vile ambayo tunaweza ita normal political alliances. Hapana. Tunataka National Super Alliance, na ukiunderline neno super, tunataka tushirikiane pia na viongozi wa trade unions, tushirikiane na civil society, tushirikiane na vyama mbalimbali, tushirikiane hata na watu wa kidini, ili wote tuje pamoja, hata civil society tuje pamoja, wanasiasa na wale wengine wa Kenya, wanabiashara ambao kusema ukweli wanatoa sauti kule wakisema kwamba programs za serikali ya Jubilee zinawaumiza,
Okay. Kwa hivyo si vyama peke yake.
sio vyama peke yake, kwa sababu Kenya sio tu mambo ya vyama. Kuna Wakenya wengi ambao labda hawako kwa vyama vya kisasa, lakini ni Wakenya na wanahitaji huduma na wanahitaji serikali ambayo itawasikiza na itatekeleza yale ambayo wangependa itekelezwe. Na kusema ukweli, serikali ya Jubilee imewahadaa Wakenya.
Okay. Basi msikilizaji, ndani ya studio tuko na mheshimiwa. Swali lingine ambalo ningependa kuuliza mheshimiwa, jana tumeona kwamba mlikuwa na mkutano, nafikiri kwamba labda ni wa kwanza kuweza kukaa chini kama vigogo wa NASA kuamua nani atakuwa na peperusha bendera ya NASA. Hebu tuambie ilikuwa vipi, na labda Wakenya ama mashabiki ambao wako wanaunga mkono muungano wa NASA watarajie nini?
Asante sana ndugu yangu. Ningependa kusema ni kweli tulikutana jana. Mimi, Bwana Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Stephen na Mheshimiwa Moses Wetangula. Na tulipokutana tulijadiliana safari ambayo tunataka sasa tuichukue tukikaribia uchaguzi. Na leo katika Serena Hotel nadhani tutakuwa na press conference hapo,
Oh, mko na press conference leo.
wa kijumla kama sisi wote na pia viongozi wetu wengine, ili tueleze Wakenya tulipokutana ni kitu gani kilifanya, tulikuwa tunataka kusema nini. Lakini ningependa tu kusema hivi, kama NASA tunataka tuwe na kile wanaita foundation nzuri ambayo itahakikisha kwamba sisi kama viongozi wa upinzani tunashirikiana. Kila mtu ana kiongozi wa chama tofauti, lakini la muhimu sisi wote ni tuseme jamii wa upinzani wakati huu. Na kwa sababu tuko jamii wa upinzani ni lazima tutafute programs na pia tuwe na uwezo wa kukaa, kujadiliana na kutatua mambo yetu, na pia kuhakikisha kwamba wafuasi wetu wanatupatia support inayotakikana. Kwa hivyo tulipokutana, lengo letu sio kuzindua ni nani atakuwa flag bearer leo. Ni lazima kwanza tuchukue utaratibu, tuhakikishe kwamba kila chama, kila mtu anajisikia yuko sawa kwa hii hema kubwa ya NASA, kwa sababu hatutaki kuharakisha kitu chochote alafu tena tusambaratike na Wakenya waumie, kwa sababu
Sambaratike. Lakini mheshimiwa, time is running out.
na lakini watu wanasema hivyo, lakini sisi pia ni wanasiasa bana. Tunalenga zile timetable za IEBC na tena tuna strategy kwa sababu katika Kenya hii watu wamenoa visu na wanataka waharakishe kwamba tuseme sema ni nani haraka.
IBC. Mnasukumwa.
Tunasukuma, ukishasema ni nani haraka alafu aanze kuharibu. Kwa hivyo sisi tuna strategy yetu na tunaambia wafuasi wetu watulie kidogo. Tuna utaratibu ambao tunataka tufate na tutatangaza mengi siku ya leo.
Na katika hizi mikakati ya kutengeneza utaratibu kama vile unaeleza, je, mtakuwa mnatengeneza labda nafasi zingine kwa wale ambao labda hawataweza kupata nafasi? Kwa sababu najua vigogo ambao wamejitokeza pale ni Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wewe mwenyewe pamoja na Wetangula, wote wanataka nafasi ya urais. Ikiwa wale wengine hawatakuwa wanapewa nafasi
Kusema ukweli ndugu yangu, na ni vizuri Wakenya wasikize, katiba iliyoko sasa inasema inatoa wazi zile nafasi ambazo ziko, kama ni viongozi wa juu ni president na deputy president.
na deputy.
Yeah. Kwa hivyo hapo Sisi tunafahamu kwamba tukienda uchaguzi ni lazima tufate katiba iliyoko. Hatuwezi tukaja na hatuwezi tukatengeneza nyingine.
Tengeneza nyingine. Kwa hivyo hizi fununu.
Ikiwa tunataka tutengeneze nyingine, ni lazima iwe baada ya uchaguzi, na tena tupitie kwa njia ambayo iliyowekwa ya kuhakikisha ukitaka kubadilisha katiba kwa vipengele fulani fulani, labda utaenda kwa referendum. Lakini kama viongozi wa NASA, kama viongozi wa sasa, tunafahamu kwamba kati ya sasa na tarehe 8 mwezi wa August hatuwezi tukabadilisha katiba. Kwa hivyo tuko tayari. La muhimu ni ule umoja, umoja ambao utahakikisha kwamba tunapata ushindi, na tunataka tupate ushindi ambao utaheshimika bwana. Hatutaki ushindi ambao mtu atakimbia Supreme Court. Yeah.
Okay. Basi kuna swali lingine ambalo pia nimeona Wakenya wengi wanauliza hapa na kwa SMS nilikuwa nimeiandika hapa. In case uweze kupoteza labda hautaweza kuwa presidential flag bearer, je, utabakia pale kama katika muungano wa NASA, na labda ni nafasi gani tena utatafuta?
Nakwambia, nataka tu niseme hivi. Mzazi mzuri ni yule ambaye anahakikisha mtoto ambaye anayemzaa anamlea hadi akue. Kwa hivyo ikiwa tumeunda NASA, na sisi kama vigogo wa NASA ndio tumeweka NASA kwa ulimwengu huu. Sasa itakuwaje wewe utoroke mtoto wako na uende pale pengine?
Lakini unajua kawaida wanasiasa tunawajua mheshimiwa.
Kwa hivyo lakini mimi nataka nikwambie kwamba vile mimi nimeamini na nadhani wenzangu pia wako vile kwamba uchungu wa miaka mingine 5 wa serikali ya Jubilee ni uchungu mkubwa zaidi ambao ni lazima tuwe kitu kimoja ndio tutatue. Tukijaribu kuenda kila mtu peke yake, hawa jamaa vile kwa kimombo wanasema they'll be laughing all the way to the bank. Watakuwa wamefurahi, watasema basi tumefaulu, na wakipata hiyo miaka ingine 5 basi Wakenya watalia machozi kabisa.
Okay. Kwa hivyo ikiwa utakuwa presidential candidate, labda ni nafasi gani utatafuta pale?
Ndugu yangu, la kwanza sio kutafuta nafasi hiyo. Mimi niko ambitious kweli, sikatai. Hata wenzangu wako vile. Lakini lengo letu ni kufanya siasa yetu kulingana na katiba iliyoko. Na ikiwa mimi sipati ama na mimi natumaini pia wale wengine wasipopata nafasi hiyo, tutazidi kufanya kazi pamoja, kwa sababu serikali ina nafasi tofauti ambazo sisi tukiungana, lengo letu ni kuona Kenya ambayo inaimarika zaidi kushinda ilivyo sasa. Kwa hivyo sio tu kusema kwamba ni lazima iwe nafasi fulani.
Okay. Unajua nauliza hivyo kwa sababu najua vile mmetuweka kwa kile tunaweza sema ni suspense. Kuna watu ambao wanatoa labda lineup hapa na pale, wengine wanapendekeza kwamba labda huenda ikiwa si Mudavadi basi Mudavadi atasimama governor wa Nairobi County.
No. Kusema kweli mimi sitasimama kwa nafasi hiyo. Sisemi ati sio nafasi ya maana, lakini sitasimama kwa nafasi hiyo. Nimetoa msimamo wangu kwamba mimi lengo langu ni kusaidia Kenya nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini nisipokuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, pia mimi nitajua kwamba mimi ni Mkenya na nitazidi kuungana na wenzetu. La muhimu ni kuhakikisha kwamba tuna serikali ambayo itaheshimu Wakenya na itatekeleza jukumu lao kulingana na katiba ya Kenya. Na kwa wakati huu hii serikali haifanyi hivyo. Kwa hivyo wale wanaangalia mambo yale wajue mimi sitafuti
Nafasi ugavana.
nafasi ya ugavana.
Okay.
Kumbuka mimi ndio nili pendekeza sheria za ugatuzi kwa bunge iliyopita wakati nilikuwa waziri wa local government. Kwa hivyo nadhani nafasi yangu ya kuweka msingi wa ugatuzi niliweka. Sasa nipatie nafasi watu wengine waendeshe hiyo
Mambo ya ugavana.
ya ugavana.
Haya, umejibu vizuri hapo. Haya basi, swali lingine ambalo pia linachipuka hapa ni kwamba juzi tumeona kiongozi wa CORD pamoja na viongozi wa upinzani wamelalamika kwamba huenda kuna watu kutoka nje ya nchi ambao wanasajiliwa kupiga kura hapa nchini Kenya. Na jana pia tumepata ripoti kwamba mbunge wa Teso South Bodyguard wake alikamatwa maeneo ya Uganda akijaribu kushawishi Waganda waweze kujiandikisha kama wapiga kura. Nyinyi kama upinzani, je, mmejibu hili swala ama mmeizungumzia na nini mnaendelea?
Tulizungumzia, nadhani Raila alizungumzia, hata mimi nilipokuwa Trans Nzoia nilizungumzia. Yeye alizungumza akiwa upande wa Busia. Na hili ni jambo ambalo ni lazima lishughulikiwe. Kwa hivyo tungependa kujua IEBC itafanyaje kwa wanasiasa ambao wanakeuka sheria na kujihusisha kwa mchezo ama mtindo ambao sio halali. Jambo la pili, wale registrar, ofisi ya Registrar of Persons, wasajili wa vipande na wananchi kwa kijumla, na machief provincial administration pande huo, Nkaissery na timu yake pia ni lazima waeleze Wakenya inakuwaje kwamba watu wanatoka kule wanaingia katika Kenya wanasajiliwa kama wapigaji kura. Watu wamekuwa wakilalamika, ndugu zangu, wamekuwa wakilalamika kwamba hawapati identity cards zao haraka. Sasa inakuwaje watu kutoka nchi jirani wanapewa hiyo nafasi?
Kwa hivyo ni kweli kwamba wanapewa identity cards, mheshimiwa?
Na kuambia jambo hili sasa liko wazi, liko mbele wa sasa yule mjumbe atasemaje? Ni yeye ni mwanasheria, yeye ndio anaunda sheria ya IEBC. Sasa inaonekanaje sasa anaenda kuvuta wapigaji kura kutoka nchi jirani? Hiyo ni ku undermine democracy ya Wakenya, kwa sababu wale ambao wanatakikana wachague viongozi katika Kenya ni Wakenya. Wale wa Uganda walipata nafasi yao wakachagua viongozi wao kwa uchaguzi uliopita, na sio mbali sana, walichagua kiongozi wao. Sasa mbona wanataka kuingilia uchaguzi wa watu wetu? Kwa hivyo IEBC lazima itoe statement kali na ichunguze hiyo register ya sehemu hizo, waangalie ni wakina nani hawa wamekuja haraka wakapewa identity cards na wamepewa hiyo nafasi. Na isitoshe, unakumbuka pia kuna ile old generation identity cards ambazo zilikuwa degazetted. Tumepata fununu pia, ujumbe, hata mtu amesema kuna evidence ambayo atatutumia kwamba zile ID cards ambazo zilikuwa degazetted zamani ambazo hazihusiki tena, wengine wanatumia hizo kusajili wapigaji kura.
Na IEBC wanakubali.
Na hayo ndio mambo sisi tunasema IEBC lazima watoe instructions. Kwa hivyo hawa makomishona wapya wakiongozwa na Chebukati ni lazima wahakikishe kwamba wanachunguza mara moja yale ambayo yametokea kwa vyombo vya habari, ili uchaguzi wetu usiharibike.
Okay. So, swali la mwisho kabla nipatie wana jambo nafasi. Tumeona usajili wa wapiga kura haijakuwa kama vile ilikuwa inatarajiwa, especially kwa maeneo ambayo labda upinzani wanaungwaji mkono. Nyinyi kama wana NASA ama muungano wa upinzani, ni hatua gani mnachukua ili Wakenya waweze kujiandikisha kama wapiga kura?
Asante sana. Tumekuwa tukizurura, tukizunguka, tukihimiza wapigaji kura waende kujisajili, ama wale hawajachukua waende kusajili kama wapigaji kura. Na mimi sitaki kuficha, nataka niambie Wakenya huu mtindo wa kusema tunangoja dakika ya mwisho, hii rushing last minute, tafadhali Wakenya, huu mtindo tuwache. Wiki mbili zimepita sasa, tumebaki tuna siku zingine karibu wiki 10, 15 hivi, waende wasajili. Na nimekuwa nikihimiza haswa katika sehemu za Western kwamba kuna tabia moja mbovu sana. Mtu anangoja ati anasema nipatie kitu kidogo.
Oh, wanangoja wapewe kitu.
Kwa Kiluhya anasema mbe kindu kidididi mbekushindu. Hii mtindo bwana, hii mtindo ndio inayohadaa. Ni lazima watu wajue kwamba kupiga kura ni jambo ambalo ni la muhimu sana. It is serious business. Na ikiwa wanataka wabadilishe taifa letu, basi waepukane na huo mtindo. Na mtu anafikiri ni mchezo, lakini kuna scouts wa IEBC wanazunguka na walienda kwa boma moja katika eneo huko upande wa magharibi. Kufika pale wakauliza ni nani hajasajiliwa hapa. Kweli kwa hiyo boma watu wakasema hatujasajiliwa.
Lakini hapo hapo wakasema kuna wachache wetu hatujajisajili.
Boma yote.
Alafu akauliza wale watu, basi wakati mnataka tujisajili na mnatupatia nini? Kwa hivyo mentality hiyo, tafadhali, hii si hali ya mtu kulipwa, hii ni hali ya maisha yako. Sasa wewe ndio yule ambaye anaumiza demokrasia ni mtu kama huyo, kwa sababu anakaa nyumbani, hataki kwenda kujisajili, alafu hatimaye anaanza kulalamika kwamba huyu kiongozi alipitaje, nani alimchagua huyu kiongozi, na yeye mwenyewe alipewa nafasi ya kuchagua kiongozi, lakini hakutaka kutumia hiyo nafasi. Kwa hivyo jukumu langu kwa Wakenya wote, tafadhali, hii ni mambo ambayo ni lazima tuyazingatie, ni ya maana sana. Wewe pahali popote ulipo, usichelewe, usiende dakika ya mwisho, enda saa hii uende kujisajili.
Kama mpiga. Ningependa kushika simu, lakini kabla nishike simu kuna swali moja ambayo ningependa kuuliza, na in fact Bwana Mulee alikuwa tayari anauliza wakati tulikuwa off air. Hebu muulize Bwana Ghost.
Mheshimiwa, sijui ulichukulia vipi Bi Amina kubwagwa jana katika kile kinyang'anyiro cha AU, na hii inaashiria nini katika taifa la Kenya?
Asante sana, na ningependa tu kusema kwamba uchaguzi wa kiongozi wa AU ambao ulifanyika jana umeonyesha mtindo ambao sisi tulikuwa tunashangaa mbona serikali ya Kenya haikuwa ikifikiria sana kuhusu hiyo tradition, kwa sababu ukiangalia historia ya AU, mara kwa mara ukitaka kuchagua yule ambaye atakuwa chair ama kiongozi wa CEO wa AU, wamekuwa wakiangalia wakati kuna huu kwa kimombo naita Anglophone Francophone,
Yaani nchi ambazo zilitawaliwa na wazungu,
na Waingereza wale wanazungumza lugha ya Kiingereza na wale wanazungumza lugha ya Kifaransa.
Ufaransa.
Kwa sababu mwanzoni mwaka ule mwingine yule jamaa alikuwa anaitwa Jean Ping ambaye aligombea kiti cha Gabon, ndio alikuwa ameshikilia nafasi hiyo. Alipotoka nafasi ikaenda kwa Bi Zuma ambaye anatoka Afrika Kusini, Anglophone.
Anglophone.
Alafu sasa ingekuwa vigumu kama nchi hizi zingekubali mwingine pia atoke kwa Anglophone baada ya mwingine ili achaguliwe mara moja. Kwa hivyo swala hili labda
Hawakutilia manani.
hawakutilia manani, lakini wengine tulikuwa tumeona kwamba itakuwa vigumu
Vigumu kwa Amina kupita.
kwa Amina kupita. Sio kwamba hana uwezo, lakini jambo hilo ni kama tradition, unwritten tradition.
Lakini kwa maoni yako mheshimiwa, kwa nini Jubilee ama serikali walikuwa wamesisitiza Amina
Sasa jambo la pili ni kwamba ukiangalia vile walikuwa wakifanya campaign ya Amina, walikuwa na wanamtoa ama wanampresent kama yule ataenda kutetea tu maswali ya Kenya pekee. Hawakuwa wakiweka kwamba yeye akishafika pale ni lazima asimamie maswala ya Afrika.
masuala ya Afrika,
Sasa hiyo presentation yao ya kuonyesha kwamba wanataka tu aende kule ikaonekana kama huyu
ajenda yake ni ya kusukuma mambo ya Kenya.
mambo ya Kenya na kwenda pale kwa AU, hiyo ni extension ya serikali ya Jubilee. Sasa hiyo tactic yao pia mimi najua naweza sema labda ilichangia kwa nchi zingine za Kiafrika kuona kwamba wale kila ungependa kuona ni yule ambaye atakuwa pale ambaye atahakikisha kwamba haendi kule na ajenda ya nchi moja, lakini anaenda kule na ajenda ya Afrika. Lakini vile walifanya campaign ni kama walikuwa nasema huyu anakuja kwa ajenda moja peke yake, na ajenda hiyo ni Kenya.
Okay. Na ni vipi vijirani wetu kama Uganda, Tanzania, inasemekana kwamba Burundi hawakutuunga mkono pale
Wewe ukifata mambo mengi hapa, labda utakuja kugundua kwamba tumekuwa tukianza kuona mambo kadhaa. Kwa mfano uliona Uganda wakianza kusema mambo kuhusu LAPSSET, kuhusu reli, wakianza kuuliza maswali kwamba miradi ambayo inatekelezwa hapa Ambayo wanasema labda itakuja kusaidia nchi za Uganda pia kama reli.
ESGR.
Gharama ambayo inatumika itakuja kufanya uchumi wa nchi hizo kulipa gharama kubwa sana. Ndio wakaanza kufikiria mambo ya Tanzania na kadhalika. Kwa hivyo mambo kama haya huenda yamechangia ili hizi nchi labda zilikuwa zinataka kuonyesha kwamba Wakenya ama serikali ya Kenya iliyoko sasa iimarishe uhusiano wao na hizo nchi.
Okay.